Tuache kuwapa hofu wa Tanzania. Sio kwamba kila mtu kwamba lazima awe na sanitizer sasa hivi. Maji tiririka na sabuni yanatosha sana. Sio kwamba kila mtu sasa lazima avae maski. Tusipokuwa makini, watu wataumwa corona kutokana na pressure hii ambayo tunapeana wenyewe. Lakini uzuri wake tunajua ameingia lini, amekutana na nani, alikutana na nani, na mtu mmoja anaambukiza watu wawili mpaka watatu. Kwa sababu kwamba mtu mmoja ataambukiza watu wote.
Pia Waziri Ummy akatoa angalizo kwa watoa huduma wote wa sekta ya afya
Dar es Salaam kumeibuka tabia, mtu yoyote mwenye mafua akienda private anaambiwa nenda Muhimbili. Kwa hiyo mnaenda kupa mzigo mfumo mzima wa utoaji huduma za afya. Vituo vyote vya kutoa huduma za afya hususan binafsi, kuhakikisha wanapokuwa na mshukiwa watoe taarifa kwa mamlaka husika.
kuhusu maendeleo ya mgonjwa wa kwanza kupata virusi hivyo. Waziri Ummy amesema.
Mgonjwa ambaye wa Arusha, hali yake inaendelea vizuri. Nimeongea naye kwa simu asubuhi hii. Tunafuatilia sasa hivi watu 26 ambapo wako leo siku ya tatu na wote maendeleo yao ni mazuri.
Kwa upande wake, mkurugenzi msaidizi wa magonjwa ya milipuko kutoka Wizara ya Afya Bi Janet Mgamba akaelezea matumizi ya vifaa vya kujikinga.
Hatutegemei kukuona wewe unavaa maski, unapita sehemu ambayo hakuna msongamano na wewe ni mtu ambaye tayari ni mzima. Maski hizi zinatakiwa zivaliwe kila baada ya masaa 4 na kuzibadilisha. Ukakaa nao siku nzima, kwako wewe ni hatari, atakuletea maambukizo mengine zaidi.
Mkuu wa mkoa wa Arusha Mrisho Gambo akakemea tabia ya baadhi ya watu kuanza kuwanyanyapaa wageni.
Tumepokea taarifa leo kutoka watu wetu wa uhamiaji. Wako baadhi ya watu wakimwona mzungu ambaye ametoka kwenye zile nchi ambazo inasemekana zina corona, wengine wanakimbia, lakini wengine wanaanza kutaka kumfukuza au kumfanyia jambo lolote ambalo sio sawa, na hasa kwa wale volunteer ambao wanajitolea. Nataka tuhakikishie kwamba Watanzania wa mkoa wa Arusha hamruhusiwi kutumia sheria mkononi.